Hey, karibu tena, tunaendelea na somo letu na leo tutasoma kama dakika fupi tu. Umeona? Kama dakika yenyewe yako kanahusu masuala ya muda na tarehe. Umeona? Sasa tunataka tuweke kwenye hii project yetu hapa kuhusu muda na tarehe, maana yake unataka utambua user kajisajili ilikuwa tarehe ngapi, ilikuwa ni saa ngapi. Umeona? Sasa tunakuja kwenye Sketchware yetu hapa, tutafungua. Kishafungua Sketchware, tumeona hapa ndo dashboard yetu. Tuongeze sasa hapa, tuseme tuweke text view nyingine. Sasa hii text view nimeweka hapa, maana yake ndio ituonyeshe nini? Ituonyeshe nani masaa, yani muda aliyojisajili user pamoja na nini? Pamoja na tarehe. Umeona? Sasa hii tuipe ID hii text view. Mfano mimi nitaipa ID hapa labda day. Umeona? Ehe. Baada hapo sasa utakuja kwenye register, maana yake tunataka kuchukua taarifa za kujisajili huko. Utakuja hapa kwenye register. Ukishakuja hapa kwenye register sasa utanani? Kwanza utachukua component. Umeona? Nilikwambia kuwa ukiweka component hapa, block zake unakuja unazipata hapa. Umeona? Utakuja block zake unazipata hapa. Unaona hapa hapo andika component hapa. Ehe, lakini ukichukua nani component ambayo umeichukua hapa, umeona maana yake hizi zote ni component. Ukichukua component ambayo umeichukua hapa, block zake unazipata pale kwenye view. Umeona? Unazikuta pale kwenye view. Sasa utakuja hapa kwenye nani, kwenye register. Kwanza tuchukue component ambayo ni ya nani, ni ya time. Umeona? Ambayo hiyo hapo unaipata hapa, ambayo kalenda, utachukua hii kalenda. Umeona? Ukichukua hii time hii hapa, hiyo unaisetia kama kwenye ni muda sawa, lakini hii utaisetia kwa muda pekee. Lakini hii hapa ya kalenda, maana yake unaweza kaseti muda, umeona, ukaseti na nani zile tarehe, yani tarehe pamoja na muda. Kwa hiyo utachukua hii, umeona, utaandika mimi mfano day, unaweza kaipa jina lolote unalojua wewe. Umeona? Baada ya hapo sasa utakuja utarudi nyuma, kisha rudi nyuma utakuja hapa kwenye register, utabonyeza kwenye register, maana yake hapa si ndio mtu anabonyeza sasa anajisajili. Umeona? Ukishabonyeza hapa unajisajili, maana yake sasa hapa ndio tunafanyaje? Tunakuja kuidefine hiyo kalenda. Mfano utakuja hapa kwenye component nimekwambia. Ukishakuja hapa kwenye component utashuka utafute nani hiyo kalenda yenyewe. Block zake nafikiri zinakuwa kwa chini chini huko. Haya. Umeona hii hapa? Hii hapa kalenda. Umeona? Block zake hizi hapa. Utaona kwenye nani, kwenye time unakuja kusetia hii vibration, umeona? Ehe. Hii vibration mfano kuna project nafikiri sijui ni hiyo niliweka nani vibration. Sasa time block zake ni hizi hapa. Na ukija ukaangalia time maana yake una set masuala yale ya muda, mfano kama muda fulani hadi muda fulani, umeona? Ndio inakuja kutumika hii. Sasa lakini hapa kwenye kalenda maana yake una set yani tarehe pamoja na huo muda wenyewe. Sasa block ya kwanza ya kuchukua ni hii hapa. Umeona hii inaitwa get now hii. Get now ndio ya kwanza kuichukua hii. Utaiweka huku juu kabisa hapa. Umeona? Sasa hii block kazi yake nini? Hii block inachukua nani muda wa eneo husika. Yaani kama ni upo Tanzania hapa, maana yake si Tanzania tunatumia nani longitude sijui ya time ya nani ya Nairobi sijui. Kwa hiyo hii hapa itachukua huo muda. Umeona kwamba hapa sasa hivi ni saa ngapi, hii ndio inachukua. Umeona? Baada ya hapo utakuja useti format. Umeona? Utachukua hii hapa block. Hii hapa calendar format. Utaichukua hii. Umeona? Sasa hapa tutatengeneza share preference nyingine. Mfano hizi tutazishusha chini, alafu copy moja hapa. Umeona? Ataiweka hapa. Alafu itaitoa. Alafu hapa utaipa ID, umeona? Utaipa ID labda register. Umeona? Au join date. Umeona? Sasa hii itaikopi maana yake nataka tuende tukaitumie kule. Umeona? Join date. Kwa hiyo utaipa hivyo hapa kwenye hii image. Utaifuta hiyo image alafu utaitumia hapa join date. Alafu hii format hii nani calendar format utaiweka hapa. Umeona? Ukishaiweka hapa hivi utakuja sasa hapa utaichagua ile component yako. Baada hapo utakuja hapa kwenye format. Format sasa maana yake hapa nataka ianze kuonekanika nini kwenye kalenda. Mfano cha kwanza unataka ionekanike nasema tarehe. Umeona? Utaweka DD. Umeona? Haya, utakuja labda mwezi utaweka hivi mwezi. Umeona? Mfano utaweka M M, si ndio mwezi. Alafu utakuja kwenye year nani mwaka utaweka hivi Y Y.
Kwa maana hiyo sasa hapa ni tarehe, hapa mwezi, hapa ni mwaka. Umeona? Lakini unaweza ukitaka utumie hivi ukatumia symbol hizi. Umeona? Jinsi tu utakavyotaka wewe kutumia, umeona? Haya. Baada hapo utaruka labda hivi au unaweza kaweka nani ukaruka afu ukaweka hivi. Yaani vyovyote utakavyotaka kuweka wewe hapo. Umeona? Hapa sasa una define nini? Una define masaa. Masaa unajua kwamba kuna hour hivi hour. Baada ya hour kuna nini? Kuna minutes. Umeona? Kwamba kuna masaa na dakika. Kama unavyoona hapo juu kwenye simu yangu hapo, utaona kuna saa 7 hapo na dakika 59. Kwa hiyo na masaa hapa unaweka hivi. Umeona? Ukitaka hii unaitoa unaiacha hivi. Baada hapo sasa uta save. Kisha save utatoka, uta save hapo. Kisha save una run program yako. Hapo unakuwa umemaliza. Kwanza kabla ya hapo tusirun program, nimesema nitakuwa tufanyeje? Twende tukanani, baada ya user kujisajili twende tukadefine kule kwenye nani, kwenye dashboard yetu ili atambue kabisa amejisajili siku gani, saa ngapi, umeona? Kwa hiyo uta cancel kwanza hapo usirun program yako. Baada hapo utakuja sasa huko kwenye dashboard hapa, utaingia hapa kwenye event, kwenye on create hapa. Ukishaingia hapa kwenye on create, utakuja utaweka sasa, utaweka kama tulivyoweka hapa, umeona? Utaweka kama tulivyoweka hapa, utaicopy, utaiweka hapa, utachagua ile text view ambayo tulipa jina ID nafikiri day hii hapa. Utasema umejiunga, labda unaandika labda hapa. Umejiunga leo. Umejiunga. Utaandika labda tarehe. Hauwezi ukaandika leo kwa sababu kila kiingia si ataikuta pale. Kwa hiyo atakuwa anaona amejiunga leo after tarehe tofauti. Umeona? Kwa hiyo ile key unakuja unaiweka hapa, ile nikwambia unaicopy, unaiweka hapa hivi. Baada hapo unakuwa umemaliza. Nimesahau kitu hapa. Nimesahau kitu. Jana cancel hapo. Nilikuwa najua hizi block ni zimepotea, kumbe bado zipo. Hizi block utazirudisha ndio utatoka sasa. Hizo block nimeziweka za comment kwa wale wanao nani tumia ile project iliyopo kule kwenye SketchUp. Ndio maana nimeziweka hizo block hapo za maelekezo. Kwa hiyo zinakuelekeza hizo block nimeziweka kwa ajili ya nini. Kwa hiyo utarun. Baada ya hapo uta install. Uta install. Kisha install utaifungua. Utafungua app yako. Kisha ifungua utaingia sehemu ya kujisajili. Utaandika sasa hapa mfano, kwanza hii ni email. Hii tuitoe, nitakuja kuiweka hapa. Hapa utaandika sasa, hapa ni jina, first name. Umeona? Utaandika mfano admin. Umeona? Alafu last name hapa admin. Username utaandika labda admin, umeona? Alafu password hii 1 2 3 4 5. After save. Alafu nikibonyeza register hapa itakubali. Utakuja hapa sasa kwenye login utaandika admin 1 2 3 4 5. Umeona? Alafu utabonyeza login. Umeona? Utaona imeleta umejiunga tarehe 1 mwezi wa 9. Umeona? Hii ni 2024, unaona imeandika 24. Umeona? Saa 8 na dakika 8. Umeona? Kwa ukiangalia hapa juu kwenye simu yangu utaona hiyo ni saa 8 na dakika 9. Kwa hiyo vimepishana muda kidogo tu, maana yake hapo ule muda wa kujisajili, baada ya kujisajili na login ndio inakuja hiyo. Sasa utaona hapa nilisahau kuweka kwenye hii text hapa. Umeona? Nikaweka kwenye text hapa. Ukija kuangalia hapa kwenye sketch yako project. Utaona niliweka, baada ya kuweka hapa, kuja angalia hapa kwenye create.
Unaona hapa? Kwa hiyo utabadili hadi hapo utakuwa ushaelewa. Utaona hizi ID za hapa text view, text view. Hii inatakiwa ile text view ya nani ya day up. Inatakiwa hiyo hii. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umeshamaliza, tena katika tutorial zingine zijazo. Sasa ukilogin kwenye hii project yako hapa, kuna kitu nataka nikuelekeze. Nikilogin hapa, mfano nikaandika image, alafu nikalogin. Unaona size imekuja hapa. Umejiunga tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Sasa kitu ninachotaka nikuelekeze hapa. Unaona hii tarehe au mwaka huu imeandika 24. Sasa ukitaka itokee yote, wewe andika YY zile ziwe 4 hivi, ziwe 4. Yaani hizi Y ziwe 4. Kwa hiyo maana yake hapo ni kwamba itakuwepo ni day. Umeona? Utaweka day. Umeona? Baada ya day utaweka mwezi, utaandika MM hizo, afu na hizo Y utapiga 4 namna hii. Ndio itatokea format ya 2024. Umeona? Kwenye saa nadhani ipo saa inaeleweka. Utakuja kuona sasa hapa tumejiunga ilikuwa saa 8 na dakika 8, lakini ukiangalia hapo juu kwenye simu yangu utaona nimepo login ni saa ngapi? Saa 8 na dakika 17. Kwa hiyo utajua kabisa umejiunga tarehe fulani. Haya, tukutane kwenye tutorial zingine. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment hivyo.